This is BMTV online channel.
Kwanza wapewe nini? Yes. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mwingi wa kutoa, mwingi wa mipango. Mchezo tumeshinda, lakini huku mioyo iko juu kwa sababu ya kipindi cha kwanza kutokitumia vizuri. Cha kwanza tumecheza proper football na display ilikuwa nzuri, pasi nzuri, na kama matumizi ya nafasi alizozipata Yikpe zingekuwa ni vile ambavyo ilitakiwa kuwa, sasa hivi tungekuwa tunazungumza 5-0 au 5-1, lakini tumepata goli mbili kipindi cha kwanza na mchezo ulikuwa mzuri kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wamerudi na approach nyingine ya wao kucheza kutokukaa nyuma. Mwanzo waliogopa Young Africans, wakasema hawawezi kuja na wangefunguka zaidi tungewafunga mengi, wanajua hilo. Lakini kikubwa ni kwamba mechi imekwisha. Tumepata alama tatu stahiki, sio za kuungaunga, sio za magoli ya dhulma, sio za magoli ya kupendelewa, ni magoli straight, unaona kabisa hili ni goli, sio la offside wala la kubebwa. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na pia vile vile tuwashukuru mashabiki na wanachama wapenzi wa soka ambao wamejitokeza kwenye mchezo wetu wa leo, na vile vile tumshukuru mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Msolla pamoja na Dr. Ruhago ambaye naye amepata msiba mama yake, tumpe pole yeye. Lakini vile vile tuwashukuru wadhamini wetu wakuu kabisa SportPesa, Taifa Gesi na wahisani na wadhamini brand Chapa GSM kwa kuweza kufanikisha siku hii. Tunakwenda mashabiki, tunakwenda kwenye mabadiliko na mabadiliko yanaanzia uwanjani. Timu inacheza na kwa kiwango kizuri, na mwalimu Luke Eymael ameona madodoso ya hapa na pale, ataenda kuyafanyia kazi. Naamini kila kitu inshallah kitakaa sawa na tutazidi kukaa vizuri na ushindi, tutapata ushindi wa magoli mengi zaidi. Hilo naamini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ili ushinde lazima upossess na ili udefend lazima upossess. Tumeonyesha hilo na ni timu ambayo sasa hivi tunakwenda kwenye mwendo mzuri compare to miezi mitatu iliyopita. Yes.
So far ligi sasa hivi imemaliza mzunguko wa kwanza, tunaona kuna tatizo kubwa sana la marefali. Kama hivyo magoli yanafungwa mengi, lawama nyingi zimekuwa offside. Kwenu Young Africans, hili mnalichukuliaje?
Hilo no comment.
Kwa nini no comment?
No comment. Just no comment. Yeah.
Mmemaliza mchezo leo. Jumamosi mnavaa Ruvu Shooting Masau Bwire. Ameongea maneno mengi sana kuhusiana na swala zima la Morrison kwamba akishika mpira wanaume wanakuja kwenye miguu. Kuelekea mchezo huo, salamu gani ambao mnawapa Ruvu Shooting?
Bwana wapewe nini hao? Salamu. Sasa Masau Bwire na timu yako walitufunga na katika ile kufungwa tulikubali kwamba tumefungwa. Tunakwenda kupambana. Yanga ile tofauti na Yanga hii, ajiandae kwa mapambano, na tunaamini kwa uwekezaji ambao umefanywa sasa hivi na we Young Africans na support ambayo na mpira tunaocheza, hawana kikosi cha kutuzuia tusiwafunge kwao, hawana kikosi hicho. Labda itokee ndondokela, bahati ya Mungu ipo, kwa sababu Masau Bwire naye katika mji ambaye ana bahati na timu lake bovu bovu, naye pia ana bahati, lakini tuangalie tu kitu ambacho kitaenda kutupeleka sisi kupata pointi tatu. We are here to compete, we are here to make Yanga great again inshallah. Yes.
Cha mwisho kipo, naambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga mnataka nini ninyi? Si mnataka furaha? Ndio. Sasa nataka nikihesabu 1 2 3, waliokuwepo Tanzania nzima tuwape salamu. 1 2 3. Wape salamu! Waambie hii Yanga haina offside.
This is BMTV online channel.